Napenda kuchukua tena nafasi hii kuwapongeza kwa dhati viongozi wa BAMATA kwa maandalizi mazuri ya shughuli hii. Kwa jinsi shughuli hii ilivyoandaliwa, ni imani yangu kwamba mashindano haya yatafanyika kwa weledi na ufanisi mkubwa. Na sote tunafahamu kwamba wanamichezo wazuri kitaifa na wawakilishi wetu kimataifa walikuwa wakitoka katika vyombo vya ulinzi na usalama. Hivyo tunategemea mazuri kutoka kwenu na taifa lina matumaini makubwa kwa upande wenu. Hivyo tunaomba muendelee kuipeperusha bendera ya Tanzania kitaifa na kimataifa. Ndugu wanamichezo na ndugu wananchi, michezo ni afya kwa mwanadamu, kwani hujenga afya ya akili na mwili. Magonjwa mengi yasiyoambukizwa husababishwa na mfumo wa maisha tunayoishi ambayo umeambatana na kula vyakula vyenye mafuta mengi, kula vyakula vya makopo na kutokushughulisha mwili, yaani kutokufanya mazoezi, ugonjwa wa kiharusi, mafigo na kushindwa kufanya kazi na kupoteza viungo kutokana na ugonjwa wa kisukari na maradhi yaliyokithiri katika jamii zetu ambayo kwa asilimia kubwa husababishwa na kutokufanya mazoezi. Maradhi haya yanaigharimu sana serikali kwa kupoteza nguvu kazi ya taifa, kuleta athari za kiuchumi na kutumia fedha nyingi kwa kununua madawa ya kutibia magonjwa haya. Hivyo naomba kutoa wito kwenu kufanya mazoezi, kushughulisha mwili na kuacha tabia bwete, ikiwa na mimi mwenyewe binafsi ni muumini wa mazoezi. Kwa hivyo mwili wangu huu usikushughulisheni sana. Michezo oye! Majeshi oye!
Sasa niende moja kwa moja kwamba ushiriki wa Jeshi la Kujenga Taifa. Sote tunafahamu kwamba Baraza la Michezo ya Majeshi Tanzania waliona kuanzisha baraza hilo kwa maana ya kuviweka pamoja vyombo vya ulinzi na usalama, kuviweka pamoja kupitia michezo, kwa maana kuleta ushirikiano, kuleta umoja, kuleta udugu, kwani sisi sote tunafanya kazi katika mazingira yanayofanana, lakini kwa kuwa na majukumu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania inakuwa salama na inalindwa salama. Sasa ushiriki wetu katika michezo hii tukiwa kama ni kanda mojawapo kati ya kanda 7 zinazoshiriki katika michezo hii ya majeshi, ni kama nilivyosema, tunataka tuendelee kuboresha na kudumisha ule udugu uliokuwepo katika vyombo hivi vya ulinzi na usalama. Kupitia mashindano haya wanakutana vyombo mbalimbali, wanatengeneza umoja, wanatengeneza upendo na hata kuweza kurahisisha katika masuala mazima ya ulinzi na usalama katika taifa letu na kuhakikisha kwamba taifa letu linakuwa salama nyakati zote.